Karibu tena wapenzi watazamaji, ili niwafahamishe yale ambayo yametendeka. Kwanza kabisa, asante madam kutoka upande wa Keroka, Kisii County, kwa data ambazo uliweza kutununulia. Alituambia tusimtaje jina. Mwenyezi Mungu akubariki. Pili, mtaniruhusu niweze kupitisha hili. Kuna ujumbe ambao nimeweza kutumiwa kwamba kuna mtoto mdogo ameweza kupatikana, mtoto ambaye inaonekana kwamba ni wa mwaka moja hivi, na huyu mtoto wazazi wake hawajulikani. Kwa sasa hivi tunaambiwa kwamba mtoto huyu yuko katika kituo cha polisi cha Kinoo. Kinoo inaonekana kwamba Kinoo ni upande wa Mlima Kenya. Endapo utaweza ukajua wazazi wa huyu mtoto, ama ingekuwa ni vizuri uweze kushare kanda, at least wawili watatu waweze kujua. Unaweza ukaambia watu kwamba kuna mtoto ambaye ameweza kupatikana mahali fulani na yuko kwenye kituo fulani cha polisi, ili familia jamani iweze kupata mtoto wao, haswa kipindi hichi tunapoelekea katika msimu wa Krismasi, familia bana isije ikawa na stress sana. Karibu ni wapashe. Pole sana kwa kuchukua muda wenu. Wapenzi watazamaji, inaonekana kwamba Rais William Ruto amepata kikosi kipya cha kutetea serikali yake ya Kenya Kwanza ambayo imeweza kufeli. Na kikosi hicho ambacho kinatetea serikali yake ya Kenya Kwanza ni kutoka kwa chama cha ODM, wanajeshi wa Raila Odinga. Wanajeshi hawa walikuwa ni wanajeshi wa Raila Odinga kipindi cha kampeni za mwaka 2022. Hassan Ali Joho pamoja na Junet Mohamed. Wakenya wameweza kukasirika, wameweza kuwaonya wawili hawa katika kanda ambazo nitaenda kukuwekea. Sasa hivi as we speak, wenye serikali wale ambao waliweza kupigania serikali mpaka wakaipata, ndugu zetu kutoka upande wa Rift Valley na ndugu zetu kutoka upande wa Central na ndugu zetu kutoka upande wa Nyanza, kwa ujumla Kenya mzima, serikali ya Kenya Kwanza wametulia. Sasa hivi wenye ODM ndio wanapasha misuli kwa kuweza kuwatukana wananchi kwenye mitandao ya kijamii, aswa mawaziri pamoja na mbunge.
Jana walinikujia usiku, walisema wananisalimia, wakanitumia shilingi shilingi. Tafadhali leo nirukudieni na mia mia, wacha kunirudishia shilingi shilingi, tumeni mia mia ama 200, na mimi nazingojea, si namna hiyo. And I want to tell the young people of this country, nchi haiwezi pelekwa namna hiyo. Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi, halafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall. We will come for you, my friend.
Hii mambo ya kuomba ruhusa kwa kila mtu lazima ikwishe. Na mimi nimeongea kama mkubwa ya upinzani, kwa sababu serikali haiwezi kuomba ruhusa mahakama ili wajenge stima, waombe kanisa ili wajenge stima, waombe civil society ili waombe stima. Juzi mliona wale wako Nairobi, airport yetu iko mbaya sana, imeharibika. Wawekezaji wametoka nje kuja kusaidia sisi kujenga hiyo airport. Rais akasema kama wananchi wamekataa, tumewacha. Sasa wale walikuwa wanapiga kelele, wapi maoni yenu ambayo kwa sababu airport lazima itengenezwe. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, oh Junet kwa bana, mdomo ni yangu, siasa ni yangu. Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, Waliambia wamama walisema my dress my choice. Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda.
Kile ambacho kiliweza kusababisha wawili hawa kuzungumza jinsi ambavyo umeweza kusikia wapenzi watazamaji, William Ruto is very bitter because Kenyans are rejecting his policies. Wakenya wameweza kukataa kila kitu ambacho anakifanya. Unajua William Ruto anataka kulazimishia Wakenya mambo na Wakenya hawataki hayo mambo ambayo anawalazimishia. So wabunge wa Kenya Kwanza wameonekana kwamba wameweza kuwaogopa wananchi. Mostly wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kuwaogopa wananchi. Hawa ambao wameingia ndani ya serikali hata mshahara wa miezi mitatu minne hawajaweza kupata, ndio wanawaleta wananchi kijuu. The likes of Junet Mohamed, the likes of Hassan Ali Joho, wao ndio walikuwa hapa nje juzi wakisema kwamba number 1, William Ruto hawezi akawaambia kitu. Number 2, wengine walisema kwamba watamfunga William Ruto kwenye jela.
Nataka niwaambie wana Mombasa na munisikie, William Ruto ni yule yule mrongo wa kawaida, hajabadilika, ni yule yule mnafiki, mdhabdhabina, baradhuli, fedhuli na mwizi mkubwa. Tumepatana paka hapo? Nataka niseme jambo moja tu. William Ruto, haya bigi, shakuona. Shatangaza ushindi. Nataka niseme namna hii. William Ruto amekuwa naibu wa rais kuanzia mwaka 2013. Ni kweli si kweli? Sasa tuko mwaka wa 2022. Ni kweli si kweli? Nataka kuwauliza, mtu ambaye ameshindwa kufanya mambo kuanzia 2013 mpaka 2022 ataweza kufanya sasa kweli? Ataweza? Ataweza? Kwa hivyo hapa mtamnyima kura kikamilifu. Hebu nionyesheni kwa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii.
Mambo ambayo ameongea jana, ameongea huko Kapsabet. Mbona hakuongea akiwa Nairobi? Mbona hakuongea akiwa Murang'a? Mbona hakuongea hapa Narok? Anaenda kuincite watu huko Uasin Gishu. Anaenda kuincite watu huko Nandi. Na yeye anajulikana kwa hiyo tabia, yeye ndio bingwa hapa Kenya. Lakini safari hii serikali iko imara, na tarehe 9 serikali ya baba na mama wataingia. Ukijaribu kuchoma watu kwa kanisa, hakuna ICC, ni hapa ndani ya cell, hapa Kamiti. Hapa hapa Kamiti, hapa Kamiti. Tutaweka wewe hapa Kamiti. Tumeelewana hapo? Kila mwaka ya uchaguzi ana vitisho. Mara anatisha hii community. Last election sisi watu wa Migori na huko Nyanza aliita sisi militia. Mnakumbuka? Ati militia ingine hapa tutadili na hawa. Nani militia hapa Kenya? Kuna watu wageni hapa Kenya? Si kila mtu ako haki yake hapa Kenya. Sasa hapana tisha wa wakati ya kuchoma watu kwa kanisa imeisha. Safari utashindwa peupe, na ukicheza ulete nyokonyoko Kamiti mara moja. Tena sio baba atakuweka Kamiti, watu kama sisi ndio tutakaweka wewe kwa Kamiti. Hapana cheza na sisi wewe. Unatisha nani bana? Unatisha nani? Unatisha nani? William Ruto unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? Wewe kondoo ambaye hata una meno ya mbele, meno ya mbele yote ni ya fake. Unaweza tisha nani wewe? Unatisha nani hapa Kenya bwana Ruto? Unatisha nani bwana?
Sasa mambo haya ambayo Junet Mohamed, Hassan Ali Joho waliweza kuyazungumza yamewakasirisha wananchi vibaya sana mpaka kuweza kuwasomea kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya viongozi ndani ya chama cha ODM kama vile Edwin Sifuna ameweza kujitokeza na kukashifu viongozi hawa ambao wanazungumza kwa kifua.
Hii serikali haijui kuzungumza na wananchi, haijui kuzungumza na mwananchi wa sasa, si mwananchi wa kufokewa. Hakuna mtu anatishwa. Unajua kama Joho huyo kwanza, huyo Joho tutamuita sisi kama wabunge pale bungeni aeleze ni nini anatisha Wakenya ati atawakujia. Anawakujia kama nani? Kwa njia ipi? Na tunachukulia semi za waziri ni tofauti sana na semi za mwanasiasa. Tofauti sana. Akumbuke yeye sio gavana wa Mombasa. Akumbuke yeye sio deputy party leader wa ODM. Aliondoka kwenye hiyo nafasi. Yeye ni waziri. Yeye ni waziri. Aongee kama waziri. Na waziri ana uwajibikaji.
I don't know where the Cabinet Secretary, Honorable Hassan Joho, gets the time to even insult Kenyans on social media, because those Kenyans who are on social media, if he says that they are idle, they are idle because leaders like him who are corrupt have made it impossible for those young people to get opportunities, so they have a lot of time to be on social media. Secondly, I don't think that his level of education and intellect is one that would want to argue with.
I think Joho anafaa kusalimiwa. Like, it's high time we greet Joho. Let us not assume whatever Joho is trying to put across. It is very dangerous. Tusalimieni Joho hii akaunti yake ya TikTok kwanza, ndiye ajue kwamba kuna watu hawapendi ujinga. Please, endeni hapo mumsalimie juu amemea kiburi sana. He's just in power a few months. Saa hii ni choir master wa Ruto. Can you believe it? Can you believe it? We are tired of this hypocrisy of politicians.
Sasa kuna huu zingiri anaitwa Joho. Unaona venye anaongea? Anaongea upuzi sana. Huyu jamaa anasema ati internet haiwezi saidia Wakenya, ati watu wenye wanashinda Facebook, Twitter na TikTok ni mazingiri. Na niliwaambia Wauria ni watu wengine mazingiri sana. Sasa unaona huyu Oria anaongea nini? Huyu Oria anaongea nini? Huyu Oria anajua ni watu wangapi hapa Kenya wenye wako employed na internet. Anajua ni watu wangapi hapa Kenya. Anajua ni watu wangapi hapa Kenya wenye wanalipwa na Twitter, Facebook, TikTok. Hizo vitu anaongelea akitukana. Hizi mitandao zimeemploy watu wengi sana hata kushinda hii government ya upuzi yenye tuko nayo. Unaona? Na Uzingiri anasema ati ata deal na sisi watu wa kuongea kwa mtandao. Ata deal aje na sisi? Ata deal aje na sisi? Tuko watu wengi. Utatuweka wote ndani. Huyu jamaa anaongea uzingiri. I think yafaa tumsalimie kidogo.
Punguza kiburi. Hassan Joho, kuna sifa Waarabu wanaita iftal wajida. Iftal wajida ni kujiona bora kuliko wengine. Hassan Joho, siasa ya 2017 na siasa ya 2022 zinafaa kukufunza lessons zingine zenye kama wewe ni mtu uko na akili na kama wewe ni mtu unafikiria, kuna mistakes wewe Hassan Joho ulifanya 2017 na ukazifanya 2022, na by now unafaa kukuwa umelearn yenye ufai kurudia the same mistakes. Hassan Joho, only a fool doesn't change his mind. Mwenda wazimu ndio abadilishi mawazo yake. Ye, mwenda wazimu ndio mtu anafanya the same thing every day, the same thing same way every day na ana expect different results. Hassan Joho, nataka nikuambie ukweli. Hii social media na hawa vijana wenye unaona TikTok, Facebook na X, hawa wenye unatusi, hawa wenye unaita ati watu wenye wako na smartphone, hawa watu wachache Nairobi, hii group yetu, I want to tell you the truth, Hassan Joho. 2022 SK Macharia alipatia Raila Odinga Citizen TV yote. Mimi nakumbuka kuna wakati hata Citizen TV ungeenda na upinge Uhuru Kenyatta na upinge Raila Odinga, juu SK Macharia alikuwa shaamini Royal Media Services yote imekuwa mandated kusupport agenda ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Hassan Joho, social media iliwapiga, iliwapinga, ilipinga. In fact, watu wenye wanatumia Facebook, Twitter na TikTok walibishana na Royal Media Services. Finally the people's power ndio ilichukua President William Ruto ikaweka into office. Hassan Joho, wewe ni mtu na hiyo group yenyu mmeingia kwa hii serikali na dirisha, na leo mko na kiburi kuliko watu walitengeneza hii nyumba from foundation. Leo Hassan Joho, nyinyi ni watu mumejaa kiburi na fitina na mnajiona kuliko bora kuliko wale walisimama na William Ruto wakati alikuwa political orphan. Kuna wakati William Ruto hakuwa na marafiki, kuna wakati William Ruto hakuwa anajulikana, kuna wakati wenye walikuwa na support William Ruto walikuwa wanapigwa, kuna wakati hata watu walikuwa na support William Ruto kisiri. Kuna wakati watu walikuwa wanatembelea William Ruto usiku na magari zao zikiwa zimefichwa number plate wasionekane na William Ruto. Leo hii Hassan Joho, Royal Media Citizen TV ilishindwa, SK Macharia alishindwa. Wewe Hassan Joho ulikuwa unafaa kukuwa minister wa lands. Wewe ulikuwa ushajua Raila Odinga anaenda kukuwa president juu alikuwa anakuwa supported na Uhuru Kenyatta. Hassan Joho, wacha mimi nikukumbushe, usidharau hawa watu.
Wenye unaita ati vijana wenye wako na smartphone, hizo smartphone yao waliuza nayo UDA, hizo smartphone zao waliuza nayo Kenya Kwanza, hizo smartphone zao waliuza nayo William Ruto, mpaka hata mama mboga mwenye ajui kusoma, ana simu, ajui nini, waliuza nayo wheelbarrow, mpaka wheelbarrow ikapeleka William Ruto nini State House. Hassan Joho, wewe kama CS wa mining, ongelelea zile vitu umepatiwa na rais pale. Angalia mining sector, angalia venye wakulima wadogo wenye wamejaribu kupigana na wamejaribu kutafuta riziki yao kwa mining, venye wamekuwa wakiumizwa na macartels na vitu kama hizo. Lakini kukuja kuambia Hassan Joho, wewe hata saa hii Rais William Ruto akikutuma uende neutralize hawa watu wenye wanalia kwamba things are not right, utaweza? Juu wewe mwenyewe Hassan Joho, madawa zako zimemaliza watoto wa watu Mombasa.
But ladies and gentlemen, why do you think the Kenyans, more so the Gen Zs, are very bitter with the sentiments that were made by Hassan Ali Joho and Junet Mohamed? Unahisi ni kwa nini Gen Zs wameweza kukasirika na matamshi ambayo yaliweza kutolewa na viongozi hawa wa chama cha ODM? Because serikali, viongozi wa serikali wameweza kutulia. Junet Mohamed na Hassan Ali Joho wao ndio wanawatisha wananchi. We were expecting at least wao waende watulie, kama ni kufanya kazi wafanye, because na wao walikuwa hapa nje wakisema kwamba William Ruto amewatesa wananchi, William Ruto hawezi akawatisha wananchi. Sasa wao wameingia kwa serikali, wao ndio wanawatisha wananchi. But before we look into the reasons ambazo zinawafanya wananchi kukemea viongozi hawa vikali, up to an extent they have said that they are going to revisit, they are going to revisit, they are going to visit them. Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele, share content hii kuelekea kwa grupu moja peke yake, ili Wakenya waendelee kupata yale ambayo yanaendelea. Vile vile kwa sababu ya huyu mtoto, tafadhali ninakuomba uweze kushare, at least watu wawili waweze kujua. Hatuwezi tukajua iwapo tutaweza tukafikia mzazi wake ama wazazi wake. Reason number one ambayo imeweza kuwafanya Wakenya kukasirika, they feel that viongozi hao wawili wakishirikiana na William Ruto wataenda kuvunja kitu ambacho kinaitwa demokrasia. Demokrasia inaruhusu opposition iwepo pale. Wale ambao wanakosoa serikali waambie serikali, hapa mmefanya vizuri, hapa hamjaweza kufanya vizuri, hamuwezi mkauza Kenya bila ya kuweza kuwashirikisha Wakenya. Lakini sasa wao, nimesikia up to an extent wanataka kutoa kitu ambacho kinaitwa public participation. Wanataka kunyima Mkenya uhuru wake wa kuchangia kwenye masuala ambayo ni muhimu katika taifa letu la Kenya. Hicho ndicho kimeweza kuwakasirisha wananchi kuzungumza. Reason number two ambayo imewafanya wananchi wanazungumza kwa makali jinsi ambavyo umeweza kuwasikia, they feel that their freedom of speech might be withdrawn anytime. Sasa umeweza kumsikia Hassan Ali Joho akisema kwamba we are coming for you. Do you know that is a threat? Hiyo ni tisho kuelekea kwa wale wa Kenya ambao wana criticize serikali. Unanielewa wapenzi watazamaji? Viongozi hawa wa ODM wanataka kuturejesha ama kutuchukua katika yale mataifa ambayo yameweza kubobea kiudikteta, mahala ambapo ukionekana ukipinga serikali unakujiwa. And that is the reason umeweza kuona huyu Mkenya mwenye, kuna Mkenya mmoja ambaye alikuwa anazungumza hapa, aliweza kuvaa mask because hataki kitu ambacho kinaitwa victimization. Mahala ambapo maybe ukijaribu kuzungumza against the government you are being arrested. Uliweza kuona yale ambayo yalitendeka kipindi cha Gen Z. Vijana walikuwa wanakamatwa, wengine wanauawa. Vile vitendo wananchi wengi hawajaweza kuvisahau. Alafu tena viongozi wanakuja kututishia. Jamani, hivyo ni vizuri?
I don't know what is your take, but where we are heading, we are heading in a dictatorial nation. Piga subscription, share content hii. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.